Simba Kalimanzila, mimi ni afisa mauzo kutokea kampuni ya Rotai ambayo wanajishughulisha na usambazaji wa mizani za kidijitali na mfumo. Hivi leo tumefika hapa katika wilaya ya Nachingwea, tumekuja kufanya mafunzo ya jinsi ya kutumia mizani ya kidijitali. Tupo na makarani wa wilaya hii ya Nachingwea, tupo na maafisa ushirika pamoja na wahusika wa chama kikuu ambayo ni Runali Union. Kwa hivyo sasa leo hii tumefanya mafunzo kwa makarani wote pamoja na wenyeviti wa AMCOS. Mkulima atapima mzigo wake. Baada ya kupima, basi mkulima atapokea risiti kutoka printer ambayo imeunganishwa na mzani ule, ambayo ilikuwa ni kilo sahihi alizoziona kupitia ule mzani. Na pili, kupata message kwenye simu yake ambayo inaonyesha kilo alizopima. Kwa hivyo mzani rahisi sana kumrahisishia karani kufanya kazi yake kwa usahihi zaidi, kwa sababu mzani huu ukiulinganisha na mzani wa kianalogia, mzani huu unarahisisha sana kazi, kwa sababu mzani huu hutumii muda mrefu kwa upimaji. Ukishauseti mzani mara moja, basi unaweka mzigo wako pale, unapima, unatoa, unaweka mzigo mwingine, unapima, unatoa. Baada ya hapo, hata kama una mizigo 10 itatoa risiti ya pamoja ambazo zina kilo sawa na itakupa idadi ya kilo zote. Kwa hiyo inakuwa imemrahisishia yule karani. Baada ya ule mzani wa zamani ulikuwa lazima aingie pale aweke magunia labda 10, baada ya hapo aanze kutoa kila gunia uzito wa kifungashio, na wakati mzani huu wa kidijitali uzito wa kifungashio unakuwa moja kwa moja unakatwa automatic kwenye ule mzani huu. Sasa mzani wa kianalogia wenyewe lazima uanze kugawa zile kilo, kugawa za mfuko, utoe zile vifungashio. Baada ya hapo tena uanze kuandika risiti, huo muda unaenda. Kwa hiyo huu ni rahisi zaidi pia kwa mtumiaji.
Kwa majina naitwa Tunu Gogo, ni kaimu afisa ushirika wa wilaya. Leo tumekutana hapa kwenye ukumbi wa mradi na viongozi wa AMCOS makarani kwa ajili ya kuhakikisha vyama vyote ambavyo vina mizani ya kidigitali kuweza kuunganishwa kwenye mfumo wa MUVI. Tulianza kutumia mizani ya kidigitali toka msimu wa ufuta, lakini tulikuwa tunataka tuende hatua kwa hatua. Kwa hiyo mwanzo tulihakikisha tunatumia mizani ya kidigitali, lakini tulikuwa hatujaunganisha na mfumo. Kwa sasa hivi tunaamini vyama vyetu ambavyo vimepata mizani ya kidigitali wameshapata uzoefu sasa wa kutumia na wana amani nayo. Tumeenda sasa kwenye hatua ya pili ya kuunganishwa na mfumo. Lakini pia sio tu kuunganishwa na mfumo, kuzidi kuwajengea uwezo waweze kuizoea na kuona kwamba mizani ya kidigitali ni maendeleo kwenye shughuli zetu za ukusanyaji wa mazao na sio changamoto kama walivyokuwa wanaiona awali. Kwa hiyo kama walikuwa na changamoto mbalimbali, kuweza kujibu changamoto zao, hofu walizokuwa nazo kuhusiana na mizani ya kidigitali kuzijibu, ili wafanye kazi kwa amani na waelewe nia njema ya serikali kuleta hiyo mizani ya kidigitali. Lakini sambamba na hilo, tumekutana pia, kama mnavyofahamu, tumemaliza msimu wa ufuta, tunaingia msimu wa mbaazi. Kwa hiyo tupate muda kidogo wa kutathmini changamoto ambazo tumekutana nazo kwenye msimu wa ufuta ili sasa kuweza kuboresha kwenye msimu wa mbaazi. Na sio changamoto nyingi kiwango hiko, hata mteja anaweza asione, lakini sisi wenyewe tunafanya kazi tunaona kuna vitu bado tunaendelea kujiboresha. Ndio maana tuko hapa leo.
Kwa majina naitwa Asia Ahmad Lianje, ni katibu msaidizi wa chama cha msingi Mchangani AMCOS. Mafunzo ni mazuri na mafunzo haya wametufundisha kiuweledi na kiufasaha na tumeelewa. Hivyo kutokana na mafunzo haya tumejifunza vitu mbalimbali, mfano mizani hii ambayo ya kidijitali ambayo ndio mafunzo tumepewa leo, kwanza yana faida kwa mkulima kwa sababu mkulima anapima mzigo wake kwa uwazi na anaangalia kilo, yani anaelewa kwamba sio tofauti na ile mizani ya zamani, kwamba mizani ya zamani mkulima inakuwa changamoto kusoma hivi, lakini mizani ya kisasa anasoma na pale maandishi yanaonekana kwa uwazi. Pia mizani ya zamani ile ilikuwa mfano ukipima hivi mpaka umuelekeze kwamba hapa kilo 10.5, Lakini inaonyesha kama kilo 10.5 inaonyesha kilo 10.5, kama kilo 5.2 inaonyesha kilo 5.2. Ndio faida hiyo ambayo tunaipata kwa mkulima. Na mkulima pia anaifurahia kwa sababu ina uwazi zaidi tofauti na mizani ile ya zamani. Ugumu, changamoto zipo ndogo ndogo, sio kubwa sana, lakini kuna mawasiliano tunafanya na wale ambao wametuletea mizani, mfano mafundi na wenyewe wale ambao wameseti mizani. Tukiona kuna changamoto, tunawapigia simu, wanatuelekeza, utendaji unaendelea kuwa mzuri.
Wito wako ni upi kwa makarani wengine sasa kwenye vyama vya msingi vyote hapa Nachingwea juu ya matumizi ya hii mizani?
Wito wangu kwamba hii mizani kwanza inatakiwa uweledi na umakini wa hali ya juu. Alafu pia hakuna pinde pinde. Nikisema pinde pinde, njia zile za kukunja kwamba labda nikifanya hivi nipate kilo hizi, nikifanya hivi nipate hicho kitu, hamna, kwa sababu huu mzani ni uko wazi, hauna mficho. Ukifanya hivyo unakabainika, yaani wewe mwenyewe itakuletea matatizo.
Naitwa Habibu Pingili, mwenyekiti wa Nambambo AMCOS. Hii faida ya huu mfumo ambao umekuja wa mizani ya kidigitali ina maana kubwa, maana huu mfumo unakwenda vizuri. Kwanza haumchukulii roborobo zile nusu nusu, mkulima anapata chake kilivyokuwa chake kile kile, na anapata risiti kwa kutumia mfumo ule ule wa kidigitali. Kwa hiyo mfumo ni mzuri kama tutauelewa mapema sana. Naomba makatibu, makarani wetu wajitahidi kujifunza vizuri kusudi wafanye kwa weledi vizuri kusudi tufanikishe mfumo huu.
Changamoto za uendeshaji wa hii mifumo mpaka sasa,
Changamoto zipo, watu hawajajua vizuri mfumo, lakini endapo wanapokwenda wataujua mfumo. Endapo wametutaarifu kuwa kama kuna sehemu inakupa shida, piga simu mara moja itapokelewa, halafu atakuelezea fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, itakuwa vizuri zaidi, mfumo utakwenda vizuri tu.
wito wako?
Wito wangu watu waamini mfumo, wauamini sana huu mfumo.